Watu ya Uasin Gishu, watu ya Turbo, wakiongozwa na gavana wetu Chelilim na gavana mwenzake wa Nairobi ambaye ni ndugu yangu Johnson Sakaja, wajumbe wengine wote na nyinyi wananchi, tumsifu Yesu Kristo. Ilusonol Jesu Chamgei. Mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Vile nimesikia ni harambee ya kina mama, nimesema lazima nifike. Mimi niliamka asubuhi saa 12 ya asubuhi, tukaenda na huyo Kimani Ichung'wah na Osoro, tukaenda Kikuyu, tukasalimia wananchi huko, tukatoka hapo tukaenda Kisii, tukatoka Kisii tukaenda Mount Elgon, kutoka Mount Elgon tukaenda Sirisia. Saa hii tuko hapa kwa sababu ya upendo ya kina mama hawa. Mungu naturally aliumba wamama wakiwa hawana ukabila. Tumbo ya mama inabeba kabila yote. Mama Mnandi anazaa mzungu, anazaa Mjaluo, anazaa Mluya, anazaa Muhindi, anabeba kabila yote. Lakini mwanaume kama wewe ni Mnandi unazaa tu Mnandi, Mjaluo unazaa tu Mnandi. Na ndio maana vile nimesikia kina mama ni harambee yao, nikakuja hapa. Ukipatia mama hawa hata kama shilingi 1,000, mwambie mami, ende utengeneze nywele. Mama akiona nyumbani hakuna chakula, atachukua hiyo pesa anunue chakula na atoe stocking afiche nywele, watu wasione kama imeharibika, watoto wakule. Lakini ukipea mzee ati aende kinyozi, kwanza ataenda ile wanafanya massage na kufinyafinya yeye kwa kichwa, na kurudi nyumbani itakuwa matatizo. So when you empower our women, you are empowering the whole community. Na ndio maana nimefika hapa sababu ya kuchangisha wakina mama hawa. Nimeona Mheshimiwa Bwire wa Taveta amekuwa na mjadala hapa. Mimi ningependa kuambia Wakenya, kama ingekuwa ati ukichukua kichwa ya mtu uwekelee mwingine, if it were possible the way you can remove a tire from one car to the other one, kama ingekuwa hivyo kwa kichwa, uchukue hii kichwa ya Farouk Kibet uvalishe ule wa Mnyoro, ule mtu ya masuti, ule mtu ya masuti atakuwa mwenda wazimu, kwa sababu akili ya Farouk mingi mwili yake haiwezi kabeba. Ni kama uchukue radio uconnect kwa transformer ya moto ya 11 kilowatt, hiyo radio mara moja inaungua na isha namna hivyo. Na ile ambayo Rigathi Gachagua anafanya, anafanya ile kitu ambayo amezoea. He will never agree with our government, and I will tell you why he will never agree with William Ruto and he will never agree with our government. Wewe ukiwa mwanaume ambaye uko na mazoea ya kufinyia bibi ya wenyewe wengine macho, you will never trust your wife. Bibi akienda sokoni, akienda mtoni, vile wewe sio mwaminifu, utafikiri pia yeye sio mwaminifu. Unapanda kwa mti uangalia amesalimia nani kwa barabara, amesimama nani kwa barabara, baadaye hata uanguke uvunjike mguu ukirudi nyumbani. Huyo mtu kazi yoyote ambaye anapatiwa huwa amalizi. Akikuwa University of Nairobi, wale ambao walikuwa na yeye wanajua kwamba huyu mtu alikuwa spy kwa wanafunzi. Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi na serikali. Kama wewe ni mwanafunzi ukikuwa radical, yeye ndio mwenye kupigia simu polisi wanakuchukua mapema mapema asubuhi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Geoffrey Rigathi Gachagua. Akafika mahali akakuwa DO. Nyinyi mnajua in the provincial administration the first position ni kukuwa DO. Wakati yeye alichagua kuwa DO, akapatiwa chakula ya msaada kama DO aenda apelekee wananchi. Hiyo chakula alikula, akakula hiyo chakula. Hiyo kazi ya DO hakumaliza, ikaishia hapo. Akakuwa mjumbe ya Mathira. Wakati alimaliza constituency ya Mathira mwaka mmoja, sisi tulijua huko kwake nyumbani alikuwa na matatizo. Tukichagua yeye akiwa running mate ya William Ruto, tulijua huyu Rigathi Gachagua ako na upungufu, lakini kwa sababu we believed in bottom up economic transformation. Tukachukua huyu Rigathi Gachagua, tukamtafutia mwalimu ya kufundisha yeye etiquette vile anafaa aongee, tukatafutia yeye mpaka tailor, fashion designer ya kuunda yeye masuti ndio akae sasa kama deputy president. Lakini baada ya kuapishwa, masomo yetu ambayo tulifundisha yeye ikaenda bure. Sasa hiyo kiti tukamfukuza kwa kiti, akaondolewa, akatoka. Hata hii saa hii vile ni mtu ya upinzani, vile anatembea na wale watu ambao wamepotea, saa hii ameanza kutisha magavana, wale magavana ambao wako kwa timu yake, anaanza kuwatisha ati kila gavana alete shilingi milioni 150 ati yeye afanye campaign, ati yeye sijui aendeshe sijui campaign. Kwa hivyo hata ile yake ya upinzani hii, he will do quarter term. Hivi karibuni atafukuzwa kutoka hapa na kuenda. Nyinyi, safari vile nimetembea asubuhi kutoka Kikuyu mpaka Kisii mpaka Mount Elgon mpaka Sirisia, kila wananchi ambao nimekuwa na wao wamekuwa wakiniambia William Ruto two terms. Uasin Gishu mnasemaje? Na mimi ndio niliona mbali zaidi. 2017 mimi nilijua mwenye atakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya 2022 alikuwa William Ruto. Mimi nikaingia kwa chama ile ya Jubilee, wakati Jubilee ilikuwa chama mzuri. Mimi nikaingia hapo. Baadaye vile walikuwa wanatufukuza, vile walifukuza William Ruto kwa serikali, unajua ukiwa mtoto ambayo mumekaa mahali, ukiona mama yako anafukuzwa, wewe panda kwa mgongo yake akufunge na leso uende na yeye. Wakati niliona wanapangia njama wanafukuza William Ruto, mimi nikaingia kwa mgongo yake, tukaingia kwa chama ya UDA, na ndio mali tuko hapa hivi. Kwa hivyo mimi ni yatima yenye mimi nasema Mungu anafuatilia na kuja kutimiza pale mbele. 2027 William Ruto will break the record in our republic for having been a president who will be elected with over 10 million votes in a single election. Na wale ambao wanaongea na makasiriko wakitukana William asubuhi na mchana, mimi naambia Wakenya msikuwe na wasiwasi. Makasiriko yao kwetu ni kama mzee ambaye huko na bibi mbili. Kama huko na bibi mbili, nyinyi wamama, kama mmeolewa wa bibi mbili ama tatu kwa mzee mmoja na mzee ametoka safari, usikubali mwanamke mwenza akuoneshe kuni ati ndio wenye kupika ugali vizuri. Atakuonesha ile ambaye haijakauka ndio ugali itoke mbichi, ndio ahame kwake akuja aishi kwake. So ile anaongea makasiriko yake hiyo, sisi we will not engage him, we will not answer him, kwa sababu yeye sio wakili yetu. Tumeunganisha Kenya hii yote. Mimi kwa miaka zaidi ya miaka 8, mimi ilikuwa nikitoka Nairobi, mimi ilikuwa sipiti Kisumu, ama kama naonekana airport, hii kofia yangu ya red nilikuwa na ficha. Lakini saa hii juzi nimekuwa Kisumu, vile Wajaluo waliona kofia yangu hii, wamenunulia samaki kila kitu. Karibu waniongeze msichana, nikamwambia hapana, mimi nimeoa msichana Mnandi, na ukioa Mnandi mmoja ni kama uko na bibi mbili, huwezi ongeza ingine. So Kenya ya saa hii imeunganishwa kwa pamoja zaidi, na wamekuwa wakitutisha. Kuna mwingine huko Trans Nzoia amekuwa akitutisha ati 2027 ati wanaweza leta ati vita kwa hii nchi kama William Ruto atashinda, ati watafuruka hii nchi. I want to tell these people, by the way, kundi ile ya Wamunyoro, kwa kizungu tunasema the Wamunyoro groupings is a group of people who want to resurrect their already stifled political career. Ni wale watu ambao siasa yao iliharibika, wanajaribu wajikomboe, wajiunde kuje vizuri. So the only person who can threaten peace in our country, the only person who can give Kenyans a holiday is Raila Amolo Odinga peke yake. Na huyo Raila Amolo Odinga ako nyuma ya William Ruto. Kwanza mimi Mark Nyamita nataka nikuombe msamaha. Zamani sikuwa nimejua, nikasema huyu mzee Tinga ni mzee mbaya kama wale wazee ambao akikuja kwako nyumbani saa zile Unaenda kujisaidia, anaomba mama namba ya simu. Na nikasema ni mzee ambaye akikutembelea kwako, akiondoka mpaka uingie kwa namba ya mama, kwa simu ya mama uangalie kama namba yake ameacha utoe. Lakini nimegundua kumbe ni mzee aliokoka. Hata ukiacha yeye kwa nyumba unapata ameosha nyumba, ameosha vyombo, kila mahali yuko mzuri. Tunakaa na huyu mzee mpaka kule mbele 2027, alafu Mungu atabariki yule mzee, ako na sisi pamoja. Nikimalizia, Mheshimiwa Faruku, kuja nikupatie pesa yangu niende niketi chini. Nyinyi watu ya Rift Valley, nyinyi ndio mwenye mlizaa William. Nataka mkue kama yule mzee kwetu huko Bungoma alikuwa anaitwa Njabiha. Huyu mzee Njabiha siku moja alikuwa ameketi kwake, akaona ndugu yake mdogo anakimbizwa, amekimbia mbio kabisa. Akaona nyuma watu wamefuata ndugu yake na mikuki, wanataka kumdunga. Huyu mzee Njabiha akaficha ndugu yake kwa nyumba. Saa zile wale wenye mkuki walifika, akawaambia yule mtu amekimbia, ametoroka, ameenda kule chini. Akaficha ndugu yake. Ndio baadaye akauliza, ndugu yako umefanya makosa gani? I want you, the people of Rift Valley, you should be the people that when William Ruto is tired of developing this country and they retreat to this area, akifika hapa, this should be a place where he can rejuvenate himself so that he can get more energy to continue serving this country, irregardless of the relationship, whether we are his cousins or not, whether we are his neighbors or not, whether we know him or not, but it's to make Kenya a country where each and every single citizen atajua akiamka asubuhi atapata maendeleo kwa sababu yeye ni Mkenya. Big up ka Uasin Gishu achamok mising.
Huyo Didmus Barasa ni mungwana, si mungwana? Yale ametamka, mnakubaliana naye? Na anataka kuwa gavana Bungoma, mnasema aje? Apeleke salamu yetu Bungoma. Asante, 100,000. Thank you very much. Sasa wacha niite treasurer wetu wa UDA. Sema hivyo. Wapi nguvu? UD anaitwa.